Kaka. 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 Mgana, kakangu amepatwa na nini?
Mimi siwezi kuzungumzia kwenye simu. Hebu njoo tuzungumze.
Sawa, nakuja.
Okay.
Baba.
Naam.
Anti Rafiki yuko wapi?
Anti Rafiki atarudi tu mwanangu.
Basi babe, twende huko polisi.
Yaani baby, mimi hata sijui tunaendaje huko kwa sababu hapa sina hata mia.
Jamani, hata buku ya boda huna?
Yeah baby, mimi hapa sina kitu. Hapa na gololi mbili tu na ndizi vinaning'inia.
Basi sawa, twende nipeleke nyumbani nikachukue pesa kisha tuondoke.
Unataka yule kaka yako ni sio?
Hawezi kufanya chochote yule, kwa sasa amelegea kama mlenda. Hata hivyo utaishia nje, huwezi kuingia ndani.
Sawa mama. Twende.
Wewe ni nani? Au na yeye ni nguva pia? Final. Final.
Nisubiri basi hapa, nakuja chap.
Ah, sawa.
Siamini kama leo nimemwona Nguva live katika maisha yangu. Katika maisha yangu yote nilikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa kwanza kumhoji Nguva live. Watu walinicheka wakasema napoteza muda kwa kufuatilia hadithi za kale, lakini moyo wangu ulikuwa unaniambia bado kuna ukweli umefichwa na mimi nitakiwa niuvumbue katika jamii. Ninaamini huyu mwanamke aliyepo mbele yangu ana majibu yote ninayotafuta, lakini hali yake ni mbaya sana, na asipoamka huenda ikawa hali mbaya zaidi kwangu, na huenda siri yote ikafa pamoja naye. E Mungu, msaidie huyu binti, mrejeshee afya yake, maana nahisi nipo karibu na ukweli kuliko wakati wowote ule. Lakini kadri ninavyozidi kukaribia ukweli, ndivyo hatari inavyozidi kuongezeka.
Wewe
Twende ndani mara moja.
Ndani nikafanya nini bwana? Unataka mimi nikapigwe mwenzako, mimi sina nguvu.
Twende kaka, amezidiwa.
Hey, Mwenyezi Mungu, mbona matatizo kila siku yaishi kwangu? Kwa nini mimi lakini lini nitaishi maisha ya Kipalestina ile la? Jamani.
Baby, nini? Ndio baby, ni damu.
Mungu wangu, mimi naogopa damu. Wewe tu.
Sasa wewe si ndio wanaume, ndio mimi nimekuita hapa.
Mimi wanaume wangu kitandani, lakini sio kwenye mambo ya shida kama haya bwana.
Hebu njoo kwanza tumsaidie kakaangu.
Stasi bwana. Bwana bwana.
Wewe, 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 amka tuzungumze. Mimi ninaweza nikakusaidia na kukulinda, ila usipoamka wale watu wataka ufe wanaweza wakarudi na wakamaliza kazi yao.
Kaka, kaka.
Mfuto kwa hapo hivi.
Wallahi twende polisi tukashtaki. Hii sio haki.
Kabisa, mimi nakuunga mkono mpenzi wangu.
Na ikiwezekana huyo Nguva auawe, maana hii sio sawa, anaweza akaua watu wengi zaidi.
Ni kweli bibi, mimi naona tu tuende polisi. Mimi mambo siwezi kabisa.
Mimi sio mtu mbaya. Mimi sio mtu mbaya, please. Please.
Zuenati yuko wapi?
Zuenati ndo nani?
Finally nakwenda kuagana na umaskini. Nimeishi maisha ya kubangaiza kwa muda mrefu sana. Hatimaye huyu binti hapa nyuma yangu anakwenda kubadilisha maisha yangu na kwenda kuwa tajiri. Huruma sio malezi. Maisha haya yanahitaji huruma hata kidogo. Na kama ukionea watu huruma, mwishoni wewe ndio utakuja kuonea huruma kwa umaskini uliopitiliza. Scuba, scuba, scu, scu, scu.
Joka, taarifa ulioniambia kwenye simu ni za kweli?
Ya. 100%. Binti Nguva yupo kwenye mikono yetu.
Una hakika ni yeye?
Ya. Nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo siwezi kufanya makosa kwenye hili.
Okay. Na yuko wapi kwa sasa?
Yupo kwenye mikono salama kiasi kwamba hata mke wangu hajui mahali alipo.
Safi sana. Sasa hapa tunaweza tukafanya biashara. Lete maneno.
Ya. Tunahitaji milioni 250.
Milioni 250 kwa nguva mmoja?
Kumbuka yule ni nguva na sio binadamu wa kawaida. Ukiona wewe huwezi, wapo mabosi ambao wanaweza kutoa mara mbili ya hii niliyokutajia.
Okay, acha tufanye biashara. Nitakupa milioni 200 cash. Na endapo utaniletea huyu nguva, hakikisha hakuna mtu yeyote atakayelifahamu hili.
Done.
Baba, hata kama Rafiki hayupo karibu na sisi, lakini aliondoka na maumivu. Atapona kweli?
Atapona mwanangu, kuwa na amani.
Leo ndo nimegundua kitu.
Kitu gani?
Kuna wakati moyo unauma hata kama hujaumizwa.
Ndiyo mwanangu, kuna wakati maumivu ya moyo huwa ni makali kuliko maumivu ya mwili.
Ndio hivyo ninavyohisi sasa.
Ni kwa sababu ya wewe Anti Rafiki?
Ndio, kwa sababu sijui yuko wapi, sijui anakula nini, sijui kama ana mtu wa kusaidia. Kila nikifikiria naona kama ananiita, lakini siwezi kumfikia.
Nela mwanangu, usiongee maneno hayo.
Iyo maji nitamsaidia na sitamwacha peke yake, lakini ametoka na mimi nipo mwenyewe.
Sikiliza Nela mwanangu, watu tunawapenda wakati mwingine wanapotea kwenye ulimwengu wa macho yetu, lakini kamwe hawapotei mioyoni mwetu. Na kwa sababu tu hujui alipo haimaanishi kuwa umemtelekeza.
Kila nikifunga macho namuona ana maumivu. Naogopa sana baba.
Ni sawa kuogopa mwanangu, lakini hofu haipaswi kutufanya tukate tamaa, bali hofu inapaswa kutukumbusha kwa nini tunapaswa kuendelea kupambana.
Sikia hivi. Mimi naona tuondoke polisi haraka haraka. Hii tukizidi kaa hapa, mimi ya mambo siwezi kabisa. Unaona hapo katoa damu nini? Anaweza katapika na utumbo na nini na nini. Ah. Sio sana.
Sasa Biti,
Pole pole, usijaribu kuamka. Tulia, tulia, uko sehemu salama.
Nani amekwambia nahitaji msaada wako?
Ulipoteza damu nyingi sana. Kama nisingekusaidia, huenda ungepoteza maisha au ungebaki katika mikono ya wabaya.
Ingekuwa bora niuawe kuliko kuwa karibu na wanadamu. Nyie ni watu wabaya sana.
Mimi sio mtu mbaya, ni mwandishi wa habari tu.